Interview.
All right, ladies and gentlemen, karibu sana Church Breakfast exclusive interview ambapo tunapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuyafahamu mambo kadha kadha kutoka kwa mwimbaji ama waimbaji ama mtu yeyote katika tasnia ya gospel. Tunakuwa naye hapa, tunazungumza kwa uzuri sana. Of course, Jehovah Jireh TV, Boniphase Magupa ndo langu jina, na leo niko na Jamila Dotto.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Uko vizuri kabisa?
Ndiyo, niko vizuri.
Afya yako?
Niko poa.
Wow. Mara ya mwisho kuumwa sana nakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Namshukuru Mungu.
Yaani umeumwa.
Kama mwaka juzi.
Kuumwa serious mwaka juzi.
Mwaka juzi. Yes.
Tokea mwaka juzi mpaka sasa hivi afya yako haijateteleka kabisa.
Hapana. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Wow.
Ndiyo.
Safi sana. Safari ya muziki wa Injili unaiona ina mafanikio katika maisha yako ama bado kuna kusuasua unapambana nayo?
Naiona ina mafanikio, japokuwa bado tunapambana zaidi.
Oh yes. Okay.
Ndiyo.
Katika kupambana kwako kuna vitu ambavyo unajifunza kwa wengine au ni jeshi la mtu mmoja? Wewe unapambana mwenyewe?
Ndiyo, napambana mwenyewe.
Okay, hakuna kitu unajifunza kwa wengine wanakusaidia labda katika maeneo tofauti tofauti?
Yani kujifunza kwa watu wengine.
Kujifunza.
Ndiyo, najifunza.
Okay.
Ndiyo.
Kwa nadharia ama vitendo katika kujifunza? Unajifunzaje labda? Utusaidie na sisi tuweze kujua.
Namna ya uimbaji, namna ya muonekano, yani mambo mengi kwenye muziki.
Unajifunza.
Ndiyo.
Okay. Sawa. Kila inapoitwa leo muziki unabadilika sana kwenye kiwanda chetu cha gospel.
Ndiyo, ndiyo.
Kila mwaka unaona kuna vitu vinaongezeka. Si ndio?
Kweli, ni vingi sana.
Unaona nini kimeongezeka mpaka hivi sasa kwenye muziki?
Uimbaji wa live.
Oh yes.
Ndiyo.
Umekuwaje?
Umekuwa ni watu wengi wanafanya live na wanafanya vizuri sana mpaka hata mimi navutiwa. Kiukweli natamani hata mimi siku moja Mungu anisaidie nifanye live.
We. Wow.
Sana sana sana.
Safi sana. Okay.
Kiukweli ni aina ya muziki ambao umenivutia sana hata mimi.
Okay.
Ndiyo.
Huwa unapata muda wa kufanya mazoezi ya sauti yako ukiwa nyumbani?
Ndiyo, huwa ninapata.
Okay.
Ndiyo.
Na ulijua kwamba wewe unaweza kuimba au kuna watu waligundua kwamba unaweza kuimba?
Kilichonifanya mimi nigundue kwamba ninaweza kuimba ni watu.
Yes. Watu. Okay.
Kipindi niko mdogo nilikuwa ninaimba imba kwenye kwaya za watoto kanisani kama kawaida, kwaya za vijana hivyo.
Oh yes. Ndio.
Sasa watu wakawa wananiambia wewe unaimba vizuri. Mtoto sasa hapo, yani niko mtoto sijui hata maana ya yes, nakumbuka wananiambia wewe unaweza kuimba, unaimba vizuri.
Lakini unakumbuka hayo maneno? Okay.
Sasa walivyokuwa wananiambia yale maneno, yani ni kama walikuwa wanamaanisha kwamba nina kitu fulani.
Ndio.
Kwa kweli
Ilikupa nguvu. Okay.
ilinipa nguvu.